Wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du. Awali apasaye kushukuriwa ni yule aliyetuumba akatupa afya na akatukirimu kwa kutupa mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kutukirimu tuipate Ramadhani nyingine ya mwaka ujao. Rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tulikuwa tukiishi katika aya nambari 36 ambayo ni aya iliyojikita katika kuitengeneza jamii toka kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na wale wote wenye kustahiki kujulikanwa wakiwemo wazazi wawili ambao tuliwazungumza kwa upana na kwa uhodari wa hali ya juu kadiri Mungu alivyotuwezesha, na watu wakaona ahamiyatu ihtirami alwalidaini wal ihsani ilayhima, umuhimu wa kuwaheshimu wazazi wawili na kuwafanyia wema. Katika eneo hilo tulizungumza mengi, pamoja na kwamba tukitaka kuendelea kuzungumza twaweza kuzungumza, lakini kwa kadiri ambayo tumeisema itoshe, tuingie kipande cha pili ambacho kinazungumzia wadhil qurba, kinazungumzia wabidhil qurba, na wale ndugu zetu waliokuwa karibu. Hawa ndugu wa karibu ni wale ambao hawapati mirathi, hawarithi. Aya inasema wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba. Hawa dhil qurba hawa ni ndugu zako ambao hawakurithi, kama ndugu ambao wako upande wa mama, mmezaliwa tumbo moja, mirathi yao wataipata kwako baada ya hii pande ya baba kuteketea yote, ndiyo ije ifikirie mahala kwamba wao waje wakurithi. Lakini pia kuna ndugu ambao wako mbali kama watoto wa shangazi na wengineo. Sasa unataka kufanya ihsani, Allah amekukirimu sadaka, Allah amekukirimu zaka, basi unaotakiwa uanze nao ni hawa wa bidhil qurba, hawa wa karibu na wewe. Kuna watu yuko tayari aichukue zaka aipeleke nje hata ya mahala anapoishi, ili muradi tu ndugu zake wateseke, ndugu zake wadhalilike, na wala katika hilo haoni kama anafanya kosa. Tumekwisha kuwaona watu wengi wanawasaidia watu ambao nasabu yao na wao ni Uislamu, sio ule ukurba. Lazima twende wabidhil qurba. Huwezi ukatoa sadaka, zakatul fitri, zakatul mali, unaye mmoja miongoni mwa ndugu zako hohe hahe, ana hali ngumu, kimakusudi kabisa mazima, unamuacha anaharibikiwa, unatoka kwenye ngazi ile ya wabidhil qurba unakwenda walmasakin. Wakati mwingine unakwenda mbali, wasahibi biljambi, rafiki yako wa njiani unakwenda kumpa, unamuacha nduguyo aliyetokana na damu yenu, babu yule aliyewazaa hawa, chembe chembe ya damu yake imekwenda paka kwa huyo ndugu yako unayemnyima wewe ihsani, unayemnyima sadaka, ima kwa roho mbaya ama kwa kutaka kwamba katika familia atajwe wewe tu. Manake hizi ihsani na hizi sadaka hizi na hizi zaka, ndugu zangu, ngoja nipaseme kidogo hapa mahala. Kuna watu leo hawawapi watu zaka hata kidogo, wala sadaka, lakini yuko tayari asitoe zaka, lakini akutengenezee mazingira kupeleke hija. Sijui mnapaelewa hapa. Yaani yuko tayari atoe milioni 20 na kukatia tiketi uende hija.
Ukahiji, nguzo ya mwisho anaitanguliza, alafu anaacha kipengele cha zaka. Hivi mnafahamu kwamba zaka ni nguzo ya tatu? Maana yake bunia alislamu ala khamsin, ala shahadatin alla ilaha illa Allah. Kwanza shahada ya kumjua Allah na kumkiri, na kumjua Nabiullahi Muhammad na kumkiri na kubaini kwa ndimi. Wa iqami sala, nguzo ya pili kusimamisha sala. Lakini kuna wa itai zaka, na kutoa zaka. Yawaje mtu anatengeneza mazingira ya kumsafirisha mtu kwa gharama kubwa, kumtoa mahala alipo kumpeleka Maka, hali ya kuwa ni fakiri miskini, ana sifa ya kusaidiwa, na wewe una uwezo wa kumsaidia. Unaona kwamba ni bora zaidi umpeleke hija, lakini usimpe zaka. Hapa ndipo utakapojua kwamba watu wengi wanadhulumika haki yao ya kimsingi ambayo Allah ameisema ndani ya Qur'ani, wa fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, na katika hizi mali zao wanazochuma kuna haki ya mtu anayetembea akaomba, lakini hata yule aliyejizuia. Kuna watu hawaombi, wanajizuia. Kuna wale mutasawilin, yatasawalu daiman, yatakafafu lada nas, anang'ang'ana, anatembea mabarabarani akiomba watu, na hawa ndio wanaitwa mafukara hawa. Lakini kuna mahrum, mtu ambaye anajizuia, ananyimwa, haendi kuomba mtu, lakini hali yake ni nzito. Lilfuqara alladhina uhsiru fi sabilillah, alladhina uhsiru la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yasaluna an-nasa ilhafa. Hii mali ni kwa ajili ya mafakiri, wale ambao wamezuilika, maskini wale wamezuilika fi sabilillah, mashekhe, maasatidha, maimamu. Uhsiru, wamedhibitika, hawaendi kuchuma, wako adhana istau waatadilu, anasalisha, hana shughuli nyingine, na akikosekana hapo vikao, huyu imamu hatumwelewi, naona tayari ana mambo yake mengine huyu, wamemweka pale mshahara 50,000. Wengine wala hata mshahara hawapewi, wamekaa pale, imamu anaswalisha, hapewi mshahara, wala watu hawajui Ramadhani kama hii imamu anafuturu nini, imamu familia yake itajiandaaje kwa ajili ya Idi. Watu hawajali hilo, wanatafuta makosa tu. Hawa ndio wale lisaili wal mahrum, hawa ndio wal mahrum waliozuilika, usiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ardi, hawawezi hawa kwenda kufanya biashara na misafara ardhini, lakini mashallah wanajipenda, wanavaa vizuri, wana kofia nzuri, ana baskeli, ana gari, ana pikipiki. Yahsabuhumul jahilu aghniya, mtu mjinga anawadhania kwamba ni matajiri. Mjinga anawadhania kwamba ni matajiri, mina taafufi, kwa kule kujizuia. Yani mtu anajizuia. Gari imamu kaletewa labda na ndugu wanaompenda, anafanya vizuri, wameleteka gari, au labda kakanzu kazuri, imamu watu wanajua yule ni imamu, kuna ndugu wanafahamu hilo, wanamletea kanzu, akivaa vizuri tayari patashika pale msikitini, kamati inaanza vikao, najua bwana hali ya hapa kimapato hatuione iko vizuri, na kila tukiangalia imamu ana mkono, imamu lahu yadun taila, ana mkono mrefu, ndiye anayesababisha hali hii. Watu wanafanya mazingara, wanafanya fitna, imamu anaondolewa mahala pale. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaelekeza maeneo ya kupeleka sadaka awali. Kwanza unaanza wabidhil qurba, wale jamaa wa karibu, ndugu.
Angalia, kaanzwa ndugu, alafu ndo waliyatama, alafu walmasakini, hata yatima kacheleweshwa. Allah kaanza al-ihsanu bil abawaini, kwanza kina baba, alafu ikaja wabidhil qurba, jamaa, ndugu wa karibu, alafu ndo waliyatama. Leo utamwona mtu hapa kachukua kajaza pick up Igambilo, ndugu zake wanakufa njaa. Wale wanashughulikiwa na watu wengi. Hivi wewe utakuwaje mtu una kheri, una thawabu, una swali, wewe ndugu zako wanakufa njaa, eti wewe unabeba pick up umejaza unapeleka kwenye vituo vya yatima? Wewe si nifaki, si ria hiyo? Wewe si mkweli. Na hili na mimi napaza sauti hapa kwenye maiki hii na kwenye vyombo hivi ya kwamba hawa watu wanaohangaika mara sijui amebeba sijui watu wengine kama fahari hivi, ndugu zao wanakufa njaa, hawana mbele wala nyuma, wamejaza magari wanapeleka eti kwenye vituo vya yatima. Wale watasaidiwa na kila mtu ambaye tayari amejitosheleza katika familia na ndugu zake. Na wale wajibu wao sio vituo, wale wajibu wao tuwalee majumbani mwetu. Wayasalunaka anil yatama, wanakuuliza kuhusu mayatima. Qul islahu lahum khair, sema waambie kuwatendea mambo mazuri ni jambo bora, ni kheri. Wa in tukhalituhum fa ikhwanukum, na mkachanganyika nao wale ndugu zenu ni bora zaidi. Wallahu ya'lamu almufsida min almuslih, Mwenyezi Mungu anamjua muharibifu kutoka katika aliyekuwa mzuri. Walau shaa Allahu la a'anatakum, laiti Allah angelitaka angeliwafanya mkaambatana nao wale mkawa nao karibu. Imekuwa ni fashion tu. Angalia, wanawatafuta watu wanyonge ndo wanawapa, lakini anaona nikimpa ndugu yangu huyu katika familia atakuwa naye kibwana bwana kidumedume na kenyewe aka milioni 20 nimpe huyu, huyu si ataondoka huyu, bora aende hija. Kuna watu wamepelekwa mahujaji, wamepelekwa hija, shekhe wangu, wamerudi Dar es Salaam, hela ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa Tabora hawana. Tulishawaona wengi, tunachanga huku tunampelekea pesa. Hija si mchezo. Hija unatakiwa ukiondoka kwenda kule hija, kama ni kwa pesa zako, mlo mlokuwa mkila na wanao ndani ya nyumba na mkeo, usibadilike kwa wewe kwenda hija. Kama wewe unakwenda hija chakula kinabadilika baada ya wali na kwa pilau, wewe sio mustatii, sio yule ambaye ana sifa ya istitaa. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa. Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu imewekwa hija ya kwenye nyumba kwa mwenye kuweza. Istitaa, ukizama kwenye vitabu vya fiqh, ile istitaa ni habari kubwa, si hivi hivi tu. Sasa huyu ana madeni, unampa milioni 20, hata yule anayemdai sasa atamsumbua huyu. Wewe hivi unaweza ukaenda hija milioni 20, milioni yangu moja hujanipa? Unamletea mazingira mabaya, deni lifufuke baada ya kuwa jamaa alisamehe, au labda aliona kwamba asubiri subiri kidogo, anaona unapanda ndege unakwenda hija, atakuacha huyo. Qur'ani inasema in kana dhu usra fanadharatun ila maisara, ikiwa mwenzako kidogo ana hali ngumu, msubiri apate wepesi. Sasa huyu anakwenda hija, huyu ana hali ngumu huyu. Na miongoni mwa maeneo ya wanaopewa zaka, Allah anasemaje? Innama sadaqatu lilfuqara walmasakin wal'amilina 'alayha wabni sabil wa fi sabilillah. Naam, wal mu'allafat qulubuhum wa fi sabilillah wal gharimin. Au al gharimina ni wenye madeni. Mtu anadaiwa, wewe mpe zaka kwa kumlipia deni lake lile, ili huyu mtu aishi kwa salama katika mji. Deni ni madhila, deni ni hatari. Mtume analisifu akisema adainu madhallatun bin nahari hamun bil laili wa madhallatun bin nahar. Mtume Muhammad anasema hamu bil laili, deni usiku hapalaliki, ni hamun. Unafikiria pata kuchaji leo, jamaa atakuja na staili gani? Kuna watu wanajua kudai, si mchezo shekhe. Anajua kumdai mtu mpaka unatamani labda dunia hii wewe usiwe katika wale wana dunia, uondoke. Ukilala shekhe, usingizi haupiti, unamfikiria jamaa.
Alafu wa madhallatu bin nahari, alafu mchana ni udhalili tu, unabadilisha misikiti, unamkuta mtu anakaa hapa chemchemi anaswalia Isevya, tarawehi Kiloleni, anahama misikiti tu. Maanake Isevya akaenda mara mbili, anajua jamaa atamngamua, anahama Kiloleni, mara kaenda ng'ambo, anahama mji huu kwa kutafuta salama yake. Madhallatu bin nahari, njia sasa anazobadilisha, akitoka macho kama vile nini yule mburukenge yule, maana anaangalia sijui leo itatokeaje, leo nitakutana naye wapi jamaa. Sasa haya si maisha. Sasa huyu ili kusaidiwa akae salama, analipiwa deni kunako zaka. Je, hapa tukifanya hapa labda kama sensa tuhisabu kama kuna mtu, ama tufanye hapa uchunguzi kama kuna mtu alipata kulipiwa deni hapa na tajiri, kwamba huyu alikuwa na deni tumlipie huyu ili akae salama. Kama mtaona haya mambo yako katika maeneo mengine bwana. Zaka inafanya mji kutengeneza nguvu kazi. Zaka inatengeneza nguvu kazi, ndugu zangu nyote wafanyabiashara mko hapa. Zaka ni nguvu kazi. Bila zaka nguvu kazi hakuna. Ndio matokeo yake tunapata watu wa hovyo, watu wanaokaa kwenye mabao, watu wasiokuwa na mwelekeo, mitaji hawana. Turudi nyuma kidogo katika wakati wa Amru au Umar ibn Abdul Aziz, khamis khulafai rashidin, amekubalika kwamba ni watano katika makhalifa waongofu. Aliweka utaratibu wa zaka, akaweka uadilifu katika ukusanywaji wa zaka. Zaka ilikusanywa mpaka mji ule Shamu wakati huo, nchi ile ikafika mahala wanasaidia maeneo mengine ya nchi. Zaka ilizokusanywa, watu wanapewa kwa utaratibu mitaji, watu wanainuka. Ikafika mahala ikawa hakuna anayehitajia zaka, wakawa wanatafuta vijana. Sasa tunafanyaje? Mtu aliyekuwa na mke hana mke anaozeshwa. Wale wenye wake wa mmoja wanapewa wa pili, mpaka ikafika watu wanao wake wanne. Ni khiari yako wewe mwenyewe. Zaka imekuwa nyingi, uadilifu ukaenea ukaenea ukaenea, ikafika mahala wallah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Unapozungumza jambo zito zito ambalo ni aghlab kufanyika, lazima ukabir, umtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ilifika mahala wale wanyama wa porini wale na kina mbuzi hawa wanatembea na simba marafiki, hakuna shida. Simba kashiba, ana haja kumfuata mbuzi. Sasa hata ujambazi ni njaa. Sasa kama leo mnyama anafika mahala, mnyama mkali anaitwa hayawanu muftaris, anatembea na mnyama huyu al-an'am, wanyama hoa au wa nyumbani hawa, kashiba. Uadilifu ukishakuwa mkubwa, hata wanyama unawafikia. Leo twaona majibu huko hayana adabu, ni kwa sababu yana uadilifu hakuna kwa sisi. Kwa hiyo zaka inapotolewa ina maana kwamba anapewa mtu mtaji. Mimi nina milioni 5 natoa zaka, nitafute vibahasha, nataka niwape mji mzima, nionekane mimi nisifiwe, bwana bwana nagawa yule bahasha bahasha. So hivyo babangu, ukandamize nafsi, unamuita mtu kabisa, shekhe bwana, nakuomba uje dukani kwangu na shida. Shekhe bwana, milioni 5 hii shekhe, naomba ndugu yangu, naomba nakuombea dua, Allah kujalie, fanya utakachokiweza kukifanya ili na wewe Mungu akujalia, akikuwezesha uje utoe zaka kama ninavyokupa mimi mwaka huyu huyu, kama wewe Mungu atakujalia. Na anayetoa zaka hakwami bwana, anampa yule, anampa yule. Inafika mahala mji huu kila mmoja anapata kipato chake kizuri, watu wanashare, inawekwa kamati ya zaka, watu wanakusanya zaka, wanapelekewa bidhil qurba. Unaanza kwanza na watu wako karibu wa nyumbani, kama aya inavyozungumza.
Ndugu zangu, nimeona kule ili eneo niliseme sana. Sasa niingie katika nukta ambayo baada wa bidhil qurba nitaacha yatama wal masakin wa ibn sabil, nitaanza wal jari dhil qurba, na nina sababu kuanza hivyo. Na pia mtu mwingine anatakiwa tuwahi kumsaidia ni yule jirani wa karibu. Jirani wa karibu anatakiwa afanyiwe ihsani. Baada huyo anakuja anaitwa waljari aljambi, na jirani wa pembeni. Ama yule jirani ameamrisha Mwenyezi Mungu kuhifadhi haki zake. Jirani ni mtu wa muhimu sana kwa yule mwenye nyumba, mahala ambapo yuko na ndugu yake. Walqiyam bihaqihi, na kusimamia haki zake. Walusat, na kuhusia. Birai dhimmatihi, na kumehusiwa kuchunga jukumu lake katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na kwa ulimi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika hili swala la kuhusia, kuhusiwa jirani ni maamuru biha, ni jambo ambalo limeamrishwa kwa jirani, musliman kana au kafira, awe muislamu au kafiri, madamu ni jirani yako, lazima kuna haki ya jirani hata kama ni kafiri, kama tutakavyoona huko mbeleni. Wal ihsan kad yakun bimaana almuwasat, ile ihsani tunazungumza hapa kwa jirani inaweza ikawa katika ile maana ya kuliwaza tu, kumliwaza jirani yako kwa shida ambazo zinamtokea, na wakati mwingine inakuwa bimaana husnul ishra, kuishi naye kwa wema, usiwe sababu ya kumfanya jirani mpaka anasema ni bora nihame mtaa huu, sina jirani hapa. Na haya ndugu yangu ndio tunayoishi, mpaka inafika mahala unaona ni bora ukamtafuta jirani hata asiyekuwa Muislamu kuliko huyu jirani yako Muislamu. Jambo dogo tu mambo yanakuwa ni makubwa, inakuwa ni wadui, hakuna amani mahala pale. Wakafil adha, na kujizuia na maudhi. Walmuhamatu duna, na kumuhami kinyume chake, inapotokea anapatiwa matatizo, basi wewe ndiye mtu wa kumuhami jirani yako. Rawa al-Bukhari, amepokea Imam Bukhari an Aisha, kutoka kwa mama yetu Bi Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema mazala Jibrilu yuswini biljar, hakuacha Jibril akinusia kuna kujirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithahu, mpaka nikadhania kwamba atamrithisha. Usia ulikuwa ni kila siku, akija na musia, akija na musia, yalla yalla jirani, yalla yalla jirani, mpaka nikadhani jirani atapata haki kama watoto. Kwa jinsi himizo kutoka kwa Jibrili linavyokuja, nikadhani atarithishwa. Ujue umuhimu wa jirani. Na imepokewa na an Abi Shuraih anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani za Allah zimwendee, amesema wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, na apa kwa Mwenyezi Mungu haamini, na apa tena haamini, na apa tena haamini, yani hana imani. Qala, akasema, qila, akasema ya Rasulullah, waman, na ni nani huyo unayesema kwamba hana imani haamini mara tatu? Qala, akasema Mtume, alladhi la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hapati amani kwa shari zake. Yani kuna mtu jirani yake hana amani kwa vituko, kwa shari, kwa ubaya. Ameapa mara tatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya jirani kuwa na tabia mbaya, kwamba imani hana.
Wa hadha amu fi kulli jar, na hadithi hii ni am, imeenea jirani yoyote yule, awe anaswali awe hasali, awe Muislamu awe sio Muislamu. Wakad akada alayhi salatu wassalam, na ametilia mkazo Mtume amani zimwendee, kwamba tarku idhayatihi, kuacha kumuuzi, usimuudhi jirani yako. Biqasamihi thalatha marati, kwa kule kuwapa Mtume mara tatu, ameapa mara tatu. Wallahi ile wao alqasam, na ile lafdh jalala muqsamun bihi wa huwa majrur, ni wawul qasam wa lafdh jalala muqsamun bihi, ndio chenye kuapiwa, wa huwa majruru, kama ilivyo kaida nahawia. Milele qasam inaleta jarri. Wa annahu la yu'minu al-iman al-kamil, ni kwamba haamini imani iliyokamilika man adha jarahu, yule ambaye atamuudhi jirani yake. Fayanbaghi lilmu'min, yatakikana kwa mu'min an yahdhara, awe na tahadhari, adha jarihi, kumuudhi jirani yake. Hadithi nyingine aliyoipokea huyo huyo Shuraih ani nabii sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kutoka kwa Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee, amesema aljiranu thalathatu huquq, jirani ana haki tatu. Fajaru lahu thalathatu huquq, au unasema hii ya mwanzo, jirani wako watatu. Aljiranu thalatha, jirani wako watatu. Fajarun lahu thalathatu huquq, kuna jirani mwenye haki tatu. Wajarun lahu haqqan, na kuna jirani ana haki mbili. Wajarun lahu haqqun wahid, na kuna jirani ana haki moja. Amma aljaru alladhi lahu thalathatu huquq, ama jirani mwenye haki tatu ni huyu afuataye: haqu aljiwar, kwanza ule haki ya ujirani, wa haqu alqarib, na haki ya udugu, alafu haqu alislam, na haki ya Uislamu. Yani ni jirani yako, ni ndugu yako, alafu ni Muislamu mwenzako. Huyu ana haki tatu: ndugu yako, lakini pia ni jirani yako, yani mmejenga karibu na ndugu yako, lakini pia ni Muislamu mwenzako. Maana unaweza ukawa na ndugu lakini Mkristo, sijui nimeeleka uzuri eh? Na jirani ambaye ana haki mbili, naye ni jirani yako, ni Muislamu lakini ni ndugu yako vile vile. Fa huwa aljaru muslim, huwa ana haki ya udugu na haki ya Uislamu. Huyu ana haki aljari aljiwar, ana haki ya ujirani na ana haki ya udugu. Yani jirani yako alafu ni ndugu yako, amekosa ule Uislamu, ni ndugu yako kabisa na ni jirani yako, lakini amekosa Uislamu. Na kuna jirani ana haki moja, ana haki moja tu ya ujirani, lakini sio Muislamu wala sio ndugu yako. Huyu ndo hawa tunaita kafir. Haki yake ni ule ujirani, kajenga jirani yako, basi unampa haki yake moja, unamuheshimu kwa haki yake hiyo, na audhiwi, anafanywa ihsani katika yale mambo ambayo si ya almilla, si mambo ya akida ya kiitikadi, ni mambo ya kimuamala, mambo ya kuamiliana, mambo ya husnul ishra, kuishi pamoja kwa uzuri. Kwa hiyo huyu naye anatakiwa apewe haki yake. Ama kama utakuwa na jirani ambaye sio ndugu yako tu, lakini jirani alafu Muislamu mwenzako, kwa hiyo huyu ana haki kubwa zaidi. Lakini ukishakuwa na jirani ambaye ni ndugu yako, ni jirani yako na ni Muislamu mwenzako, huyu haki yake inakuwa ni zaidi. Naam, imepokewa hadithi Mpokezi ni Bukhari kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema Bi Aisha, qultu ya Rasulullah, nilisema kumwambia Mtume, Mtume Mwenyezi Mungu, inna li jaraini, mimi nina majirani wawili. Fa ila ayihima uhdi, ni yupi katika hawa wawili nimpe zawadi? Qala, Mtume akasema, ila aqrabihima min kababa, yule ambaye min kibaban, yule ambaye yukaribu na wewe hasa kimlango, yani mlango wake upo karibu na wewe. Fadhahaba jamaatu min alulama, kundi la wanazuoni wakawa wamesema, ila anna hadha alhadith, kwamba hadithi hii yufassiru almurad, ndio inafasiri makusudio min qawlihi ta'ala waljari dhil qurba, yule jirani wa karibuni ambaye yuko karibu. Wa annahu alqaribu almaskan minka, ni yule ambaye maskani yake ipo karibu na wewe, yani nyumba yake. Waljaru aljambi, ama huyo anaitwa waljaru aljambi, huyo wa pembeni, huwa albaidu almaskan mink, ni yule ambaye nyumba yake iko mbali na wewe. Naam. Wahtaju bihadha, wakatoa hoja juu ya hili, ala ijabi shufa, juu ya kuwajibisha shufa lil aljari, kwa ajili ya jirani. Shufa, haqu shufa, hapa ni nijikite kidogo. Haqu shufa, haki ya uombezi. Haki ya uombezi ni kwamba haki hii mimi jirani na ndugu yangu jirani, awe ujirani ule ni udugu na Uislamu na ujirani, au ni ujirani tu na Uislamu, au ni ujirani tu. Mimi ambaye ni jirani sipaswi kufanya chochote, hata nikitaka kuongeza nyumba yangu urefu, ile ndio inaitwa haki shufa, haki ya uombezi, lazima niombe. Bwana, mimi shekhe nimeamua kuinua gorofa hapa, maana nyumba zetu ziko chini, sasa ainua gorofa huyu, naomba kuinua gorofa, ndo haki shufa. Lakini pia sio hilo, anataka kuuza nyumba yake, hapaswi kuiuza mpaka kwanza aniangalie mimi. Sijui nimeeleka vizuri. Mimi niwe nimeshindwa kununua, ndiyo anaweza kwenda kuiuza kwa mtu mwingine, ambaye pia huyo mtu mwingine lazima nimjue, asije akaniletea hapa mtu wa ajabu. Anaweza akaja mtu hana dini yuko pale, nipate udhia mimi. Na kama atafanya hivi akalifanya hili, basi mimi na ndio haki shufa. Sasa mimi napeleka mahakama ya qadha. Kama nchi hii inahukumiwa kidini, haki hii inalindwa. Maana kwenda haki kwenda katika nchi yetu hizi, wala kwanza tunaonekana kama umechanganyikiwa hivi, au wewe unataka kutengeneza mgogoro na ni mkorofi. Lakini hii ni haki kabisa, inalindwa. Unakwenda katika mahkamatul qadha, unakwenda kudai haki yako. Nyumba imeuzwa, mimi sikushauriwa, mimi sikuambiwa, nimeletewa mtu ambaye hata kama mtu ni mzuri, lakini wewe kumbe ulikuwa una uwezo wa kuinua ile nyumba unaitaka. Sasa wewe lazima upeleke mashtaka na lazima ivunjwe biashara ile na ile nyumba ununue wewe. Kama kumbe kufanya hivyo kutakuwa kuna madhara na wewe, au haki ya kununua ulikuwa ile uwezo wa kununua ile nyumba ulikuwa unao, huo ndio haki shufa. Wa adaduhu biqaulihi alayhi salam, na wakaitia nguvu wa kauli yake Mtume, rehma na amani zimwendee, aljaru ahaqu bisaqabihi, jirani ana haki kwa ule ukaribu wake. Ule ukaribu unampa haki jirani. Ninataka mlango huu tuusome vizuri, kwa sababu mtu anaweza kaa nakaa naona kama vile kakaa tu pale na mtu tu hivi, yule ni mtu muhimu mno, na mpaka mtajua jirani mpaka nyumba ya ngapi, yote yamezungumzwa.
Tutasoma kidogo kidogo jirani ni mtu gani na ni nani na anatakiwa awe paka nafasi gani awe ni jirani yako. Naam. Wala hujjata fi dhalika, wala hakuna hoja katika hilo. Fa inna Aisha radhiyallahu anha, kwani hakika bi Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, innama sa'alat an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yeye hakika alimuuliza Mtume rehma na amani za Mungu zimwendee, amman tabda bihi min jiraniha fil hadiya, nani aanze naye katika majirani wake kumpa zawadi. Fa akhbaraha, Mtume akampa habari, anna man qaruba babuhu, kwamba yule mlango wake uliokaribiana na nyumba yako ndiye anza na huyo. Tuko pamoja eh? Fa innahu aula biha, huyo ndiye bora kwa zawadi, min ghairihi, kuliko mwingine yoyote. Naam. Waljaru lasiq, na jirani aliambatana nyumba yake na nyumba yako. Idha taraka shufa, akaacha mwenyewe ile haki ya kuomba ile shufa. Wa talabaha alladhi yalihi, ikatafutwa haki ile katika nyumba nyingine inayofuata. Mfano mimi nyumba hapa kiti na kiti, mimi ndio hapa, hii nyumba sasa ndio yauzwa hii. Huyu bwana akawa hakuiomba ile haki, Sheikh ndo anazungumza hapa, lakini akaiomba yule ambaye anafuata, yani yuko hapa sasa, mwingine anaiomba hiyo. Walaisa lahu jidarun ila dari illa ila dari, na wala hakuna ukuta kwenye ile nyumba, wala tariqa, wala hakuna njia, yani njia ya kupita haipo. Sijui nimeeleka vizuri eh? La shufa'ata fihi lahu, hakuna uombezi katika hilo hapo. Wa awamu ulama, na wanazuoni wengi, yaquluna, wanasema in awsa rajul li jiranihi, kama tausia mtu kumusia jirani yake, utiya lasiqu wa ghairuhu, atapewa yule ambaye nyumba imeambatana naye na atapewa hata mwingine pia. Yani mimi nimehusia kwa jirani yangu kitu chochote kile, sasa nimekufa, basi ama ule usia kwamba bado niko hai sijafa, au ikaonekana kwamba Allah kanichukua usia ule upo, basi atapewa huyu hapa na atapewa na yule ambaye yuko mbeleni, kama huyu hayupo hapa. Naam. Tumalizie. Na wametofautiana katika mpaka wa jirani. Al-Imam Al-Auza'i yeye anasema 40 dara, nyumba 40. Hao wote majirani zako, nyumba 40. Min kulli nahiya, yani huko 40 na huko 40. Hao wote majirani zako. Kwa mitaa yetu midogo hiyo, salimini hiyo takriban kama utakayoimaliza hiyo. Sawa sawa eh? Waqala Ibn Shihab, na Ibn Shihab amesema haya haya. Waruya anna rajulan, na imepokelewa kwamba bwana mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema inni nazaltu mahallata qaumi, mimi nilishuka mahala katika mji wa watu, kijiji hivi cha watu. Wa inna aqrabahum ila jiwari ashadduhum ilayya li adha, na yule aliyekuwa karibu na mimi ujirani alikuwa na maudhi makali mno, ni mtu hatari. Fabatha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Abubakari, Mtume akampeleka Abubakari na Umar wa Aliyan, yasihuna ala abwabi almasajid, wakitangaza na kupiga kelele katika milango ya msikiti, ala, jua na mtanabahi, inna 40 dara jarun, kila kwenye nyumba 40 ni jirani huyo, toka unapohesabu mpaka nyumba 40 ni jirani huyo. Wala yadkhulu aljannata, wala hatoingia peponi, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, Yule ambaye jirani yake hatosalimika na shari zake. Waqala Ali ibn Abi Talib, na Imam Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu naye akasema, man sami'a an-nidaa fahuwa jar, yoyote mwenye kusikia adhana huyo ni jirani. Sasa wakati ule hakuna spika, hiyo ukitaka kuipima unapima kwa sauti yako. Maana ukipima na spika basi itakuwa mji mzima majirani zako. Sawa sawa eh? Waqalat firqa, kuna kundi lilisema man samia iqama sala fahuwa jar, mwenye kusikia ikama ya sala huyo ndo jirani wa msikiti huo, lakini kwa msikiti huo. Naam, ile muradi kwamba kauli iliyokuwa kubwa na mashuhuri nyumba 40 huyo anakuwa ni jirani. Insha Allah, ndugu zangu, katika mlango huu wa jirani kupitia aya yetu nambari 36 waljari dhil qurba, tafsiri mmeipata na maelezo ndio haya, na hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mmezisikia. Ala kulli hal, Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tutengeneze kama tumekwisha kuharibu, hatusemi na majirani huko, tukatengeneze hali hii. Lakini pia kama tulikuwa tujui katika hali hiyo ya maharibiko, kama tulikuwa tujui baadhi ya mambo ambayo yako hapa, labda ulihisi jirani ni huyo tu alikuwa karibu na wewe, basi wanakwenda mbali mpaka nyumba 40. Lakini pia kuna haki hizi za wewe kutaka kuuza jirani hajui, pia zizingatiwe. Wa shukran lakum bil istimaa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.